Utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Kila mmoja anapaswa kuuweza mwili wake katika heshima na utakatifu. Mtume Paulo anaamini kwamba tunaweza tukashinda hii miili ya tamaa, bado tuna nguvu ya kuweza kushinda. Uambie mwili wako, mimi ni wa Yesu. Usikubali adui atumie mwili wako kufanya uharibifu. Kataa, kwa sababu tamaa, usipoweza kushinda hii hali ya tamaa, utaingia hadi kwenye ndoa, hutaweza kushinda, kwa sababu ukiwa kijana ulishindwa. Tamaa huwa, yaani mtu huwa hariziki. Hiyo ndo tamaa. Sasa unamuona fulani bado watamani fulani. Kwa hiyo uko mbeleni na kuanza mahusiano sasa hivi, hebu jifunze ukiwa kijana kudhibiti mwili wako dhidi ya tamaa. Usikubali tamaa mwili ukupelekeshe, kwa sababu sisi ndani yetu wewe unatakiwa huu mwili ni wa damu na nyama. Huu mwili yaani unatakiwa usikulazimishe kufanya vitu vibaya. Huu mwili unatakiwa wewe uweze kuuamuru, unaukomani kufanya vitu vizuri. Usikubali mwili kuambie fanya kitu kibaya, kubali. Uamrishe mwili wako kufunga, uamrishe mwili wako kuomba, uamrishe mwili wako kufanya vitu vizuri na sio vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikubali mwili wako kuongozwa nini? Na tamaa, kwa sababu tamaa zikianza sasa hivi, ndugu yangu, mimi nawaambia mtu yoyote yule ambaye ana tamaa kwenye mahusiano, hata akiingia kwenye ndoa, tamaa huwa haziishi. Kwa hiyo usipoweza katika hali yako ya ujana hivi hivi kujitunza vizuri, hata siku ukiingia kwenye ndoa, mimi nakwambia bado utamuona mke wako, utamuona mume wako hatoshi, utaenda kwa fulani. Na ndivyo hivyo hivyo watu wengi ambao ndoa zao zina changamoto, hasa mwanaume au mwanamke sio mwaminifu. Ukifuatilia historia vizuri, utakuja kugundua kwamba tangu akiwa kwenye mahusiano mtu huyu hakuwa mwaminifu. Ndiyo maana hata ukija kuingia kwenye mahusiano, umempata mchumba anataka kukuoa, ukaona anakuletea tabia hazieleweki, ameanza kuwa na fulani fulani fulani, anakuchanganya, unakuwa watatu wanne wawili, mwache siku hiyo hiyo. Usimuonee mtu huruma ambaye anakuja kuharibu maisha yako.